Mwenye nyumba akatoka pale akaenda kwa yule kusema kwamba kumetokea msiba. Wale wakaka wakawa wanasema kwamba si bwana tutaangalia tu TV hapa tutaondoka. Mimi nilikuwa siamini kwamba eti mimi nikibaki naye mimi na kaka na yeye akicharuka tutamweza. Na nilikuwa natamani hata watu wote wakae pale.
Kwa muda huo wale wameenda kwenye msiba, nyinyi mkawa mmeachwa peke yenu.
Tumeachwa mimi, kaka, Irene na wale wakaka wawili na yule tomboy. Yule tomboy akamwambia kwamba nyie kalaleni chumbani kwangu. Chochote kitakachotokea hapa katikati tutawaamsha. Mimi, huyu na mgonjwa tutalala hapa. Mimi sasa nikawa nawategea walale kitandani, mimi nimekaa kwenye kochi. Yote ni uoga, yani hata kulala sitamani. Yule akawa ananiambia panda kitandani lala kule pembeni. Mimi sasa nikawa nimewekwa pembeni, Irene katikati, tomboy kalala hapa mwanzoni. Sasa kila sehemu mimi naona kama naogopa sana. Nikamwambia basi mimi nalala hapa mwanzoni ili akikukuruka tu mimi nimeshuka nje.
Wewe wa kwanza kutoka.
Ehe. Alitulia vile vile. Hata ukimtikisa kawa mkavu, lakini mapigo ya moyo yapo. Hata ukimshika mguu ukiusema unyanyue au unyanyuki kutoka kwenye kitanda unyanyuki. Mimi nimekaa, mimi hata kumgusa nilikuwa naogopa. Yule tomboy ndo alikuwa anamgusa. Sasa mimi nikamwambia tusilale, hebu piga tu story kukuche tuelekee Bagamoyo. Kwa sababu yule mtu wa Bagamoyo tulichoongea naye kwenye simu kila kitu tumeelewana. Nikawa namwambia pale piga story, akawa ananiambia imekuwaje, mimi nikawa nampa story. Lakini story nilivyokuwa nampa sikumpa ile story real kwamba mimi na Irene tumekutanaje, labda mimi kwamba najuana na Irene kivipi. Na nikawa namwambia tu ni rafiki yangu, mimi nilikuwa nasoma naye shule, kila mtu akapangiwa sehemu yake tukapoteana, lakini sasa hivi ndo nikampa hivyo. Akasema da, huyu atakuwa na matatizo mabaya sana, lakini kwa sababu kesho tutaenda huko Bagamoyo isiwe shida, mimi nitatoa nauli, au kama sio nauli mimi nitakusaidia, nitakukopesha hata 100,000 ili tufanyeje, tufanikishe. Kwa sababu la Irene hana ufahamu wa kusema hata kadi yake ya benki iko wapi. Yani akikaa sawa dakika 2 anabadilika. Akawa ananiambia afu kuhusu mtu wa akawa ananiambia kwamba mimi kudrive unaweza, lakini sina nini? Sina leseni. Nikamwambia sasa, akaniambia na tunapopita tunapita barabara kuu, kusimamishwa na traffic hivi na hivi tutafanyaje? Tunaweza tukafanyaje tukakamatwa. Nikamwambia sasa kutoka hapa na bajaji mpaka tufike sehemu ya Mbezi, ilikuwa tufike stendi ya Mbezi tupande magari ya wapi? Ya kwenda Bagamoyo. Itakuwa ni swala gumu. Nikamwambia wewe kabisa unaweza kudrive, seriously unaweza kutudrive salama. Akasema mimi kwa drive na drive na nafanyaga safari. Kitu ambacho sina ni nini? Leseni. Leseni yangu imekamatwa. Nikamwambia tusitafute tena swala lingine. Gari hiyo hapo nje, funguo hii hapa, kama ni mafuta hiyo hela ambayo umesema utanikopesha tena tukawekeni nini? Mafuta, tuanze safari. Tupo mimi, kaka, wale wakaka wawili waliokuja, tupo na yule tomboy. Hivyo tunatakiwa tuelekee Bagamoyo. Mimi kila sehemu nakoenda nataka niende na wale wakaka kwa sababu kama walikuwa wananitia nguvu. Sio waoga kiasi kwamba yani wapo fast, hata wakiambiwa kitu fulani cha kutafuta ukiwapa hela wanaenda fast wanaleta. So tukawa tumeanza ile safari na namba ya yule mtu ambaye ndo anatakiwa atupokee. Tulitoka asubuhi sana. Asubuhi tu kulivyo kucha, yule tomboy akaniambia kwamba tufanyaje, tumuogeshe. Tukawa tumemuogesha pale, tumembadilisha. Ndo akasema usiku ndo aliniambia kwamba swala la kudrive anaweza kudrive vizuri kabisa bila tatizo, ili mradi tu leseni yake imekamatwa. Mimi nikamwambia tunaenda. Sasa hivi hakuna sehemu tulivyo wengi hivi tutatumia gharama kubwa, alafu pia ni usumbufu, na tupo na mgonjwa ambaye anaweza akatubadilikia muda wowote. Bora tukue kwenye gari yetu, hata akitubadilikia tutamudu. Kweli akachukua gari akawasha. Irene akiwa sasa yupo kwenye hali yake ya kawaida. Mnaenda wapi? Yaani alikuwa anakuwa sawa muda mfupi sana. Yaani yale maombi ndo alikuja yakachanganya habari kishenzi pale, kukawa hamna maelewano. Basi Irene akawa anasema mimi naweza nikadrive. Mimi nikamwambia jamani, huyu mtu msimpeni atuendeshe. Unaweza kukuta so yeye akaenda akatubamizia sehemu akatuua wote. Wewe endesha. Tukawa tunabishana pale, ile sauti ya kiume ikarudi tena. Akasema mnampeleka sehemu fulani, tutaona itakavyokuwa. Akamwambia yule tomboy, kama unakaa mbele na mimi nakaa mbele na wewe. Akakaa mbele, sisi wengine tukakaa nyuma. Stories zikaendelea kama kawaida. Mpaka tunaita wanapiga story ile ile ya kiume.
Wanapiga story na akiwa anaongea sauti ile ya kiume.
Sasa huku nyuma watu wanashangaa.
Yaani maana yake alikuwa hana wasiwasi, anajua nyinyi mnahangaika tu.
Ana tunahangaika, lakini sasa mimi kukata tamaa na ile swala nilikuwa siwezi. Kila nikiambiwa huku nataka twende.
Sasa wale wa maombi kusema kweli niliwapuuza kwa sababu ya wenyewe wamekuja kufanya maombi afu wamepigwa tena mara damu zimeisha, so nilikuwa si waamini. Tulipokuwa tunaanza kufika tu maeneo ya Bagamoyo, akapoteza tena fahamu. Kwa hiyo ikabidi aletwe ahamishwe pale mbele kwa sababu alikuwa hakuna wa kumshikilia. Alikuwa anaegemea kwenye gari mbele na huko. Kwa hiyo tukamtoa pale mbele tukawa tumekaa naye kule nyuma ametuegemea. Yule mkaka mmoja akawa amekaa mbele. Kwa hiyo pale nyuma tukawa tumekaa mimi, mkaka mmoja na kaka watatu na yeye wanne. Tukawa tumeenda mpaka tunawasiliana yule kaka, tumefika hapo uliko tuambia kituo fulani njooni, tukawa tumeenda. Tulivyoenda tukafika hali ya mgonjwa tukamshusha kwenye gari. Ni Bagamoyo ndani ndani kweli. Ni sehemu ambako siku ikufika kabla. Ni ndani ndani sana. Tukafika. Yaani huko sasa ndo kulikuwa kwa mganga kabisa.
Yaani mazingira tu yanaonyesha
Mazingira tu yanaonesha huku. Kwanza mnapopita paka watu wanawashangaa. Tukamshusha kwenye gari, tukaingia kwenye kinani, kwenye kijumba. Kaka yeye alikataa kwenda kwa yule mganga kutokana na imani yake, lakini alienda kwa sababu tu mimi mdogo wake nipo pale, kwamba chochote kitakachoenda kutokea kule mimi kama mdogo wake nitapata shida.
kutokana na imani yake
Kwa hiyo alienda kwa sababu tu mimi ndio mwenye ile zahma, lakini yeye alikuwa. Kwa hiyo tulivyoshuka tu kwenye gari akasema nendeni kwenye mambo yenu, mimi siingii. Mimi wale watu watatu wakanisaidia, wale wakaka wawili na ule tomboy. Kambeba chapo kwa sababu mimi nilikuwa sipo kwenye hali nzuri. Kamuingiza ndani kule kwa mganga. Mganga alikuwa na vitu vyake vyote. Kwanza akatoa maji yapo kwenye kikopo kama cha lita 5 kidumu. Akamimina kwenye ndoo akasema ni maji ya bahari. Yaani hapo tulipokuwa na bahari ilipokuwa kwa Bagamoyo, niseme labda kwa watu wanaopafahamu Banana na Tazara.
kwa umbali.
Umbali kama kutoka Banana kwenda Tazara au kutoka Tazara kwenda Banana, ndio bahari ilipo. Maji yakaletwa pale, tukaambiwa ni maji ya bahari. Nazi ikavunjwa, yale maji ya nazi yakawekwa kule kwenye kindoo. Wakachanganya sijui maji ya mzamzam, sijui maji ya marashi, dawa wanazitaja tu pale nazisikia, sijui marashi ya Pemba, sijui wakaweka mix nyeupe, sijui na nyekundu, wakachanganya, ni maji yakapikwa pikwa pale. Tukaambiwa kamuogesheni. Tukamchukua mimi na yule dada tukamkalisha kwenye kiti. Tukamwagia, tunamwagia huku tunaambiwa munene. Sasa yule tomboy sasa ndo alikuwa anasema vizuri kwa sababu mimi nilikuwepo uoga, nahisi nilitandwa kama na uoga. Yule ndo akawa anasema mapepo majini mabaya wamuachie, waondoke, sijui ni nini nini nini. Tukamrudisha pale, tukapewa kaniki. Kaniki ni vazi fulani hivi jeusi tupu. Tukapewa, tukaambiwa havae. Tukamstiri pale, tukaambiwa kwamba tiba inaanza. Sasa hizo kaka yupo kwenye gari. Nikamwambia nikamfuata nikamwambia uko sawa, sisi ndo tunaanza. Akasema nyie fanyeni. Tukaanza pale, wakafanya dawa, wakafanya dawa, wakafanya dawa, wakafanya dawa. Tukaambiwa ikifika usiku kuna sehemu tutaelekea makaburini kwa ajili ya yule kufanyiwa dawa. Ilipofika kama saa 3 hivi kule kwa mganga, akatuambia kuna msaidizi wangu, kweli kulikuwa kuna mkaka mwingine yuko pale na yule mganga alikuwa na mke. Wakasema mtakula nini? Sisi wale wakaka wawili ambao tumetoka nao toka huko ambao ni marafiki zangu sana, washikaji zangu. Wakawa wamewaambia kama, wakamwambia mganga, wewe tuambie ukweli kama tuongezee hela ili kama kwenye chakula mutuhesabu au tufanyeje. Wakasema yeye, wakaja pale wakaniambia inabidi tuongeze hela kwa sababu tunatakiwa tule. Wakaongeza hela pale kweli, wakapika tukala. Uko Bagamoyo. Kaka alikuwepo kwenye gari akakataa chakula. Akawa anakunywa tu maji, si tukala pale tukamaliza. Tukawa tunaisubiria usiku wa katikati ufike. Mganga akawa ameingia kwenye kiringe chake anaendelea na masuala yake ya uganga. Sisi tupo nje kwenye mkeka na Irene tunaendelea kufanyaje? Kungoja ule muda ufike. Akatoka kama saa 4 na ule mtu wake akasema kwamba maelekezo aliyotoka humo ndani, huyu anatakiwa atoke hapa, hiyo sehemu sikumbuki wanapahitaji, tuelekee sehemu fulani. Tukaambia huko tunaenda kufanya nini? Akasema maelekezo aliyotoka anatakiwa aoge maji ya bahari uchi. Nikamwambia uchi.
Aoge maji ya bahari akiwa uchi.
Mimi nikamwambia tumeshamuogesha kwenye ndoo. Alafu mimi nikawa nalazimisha kwamba tukayachote tuyalete.
Yaani wale wakaka kama wawili wakitaka kukwenda na huyo mtu akaje na maji, lakini movement nilikuwa nimeshachoka sana. Akasema hapana, anatakiwa aoge maji yanayokuja na kurudi baharini.
Mawimbi yale.
Ehe, yani aoge maji, yani maji yanayokuja na kurudi. Tukasema sasa hapa tunatumia njia gani? Kwa sababu mimi nilivyoona ni ndani ndani. Hata hiyo njia tuliojia yenyewe ni kwa ubishi na haturudii huko sasa, tunaenda sehemu nyingine. Akasema tukamwambia gari inapita, akawa anajibu kwa wasiwasi. Sijui ila nahisi inapita.
Wakawa wamewaambia kwamba muende baharini ambako wanatakiwa sasa akadumbukia humo ndani ya maji, ama maji yanachotwa alafu anakuwa anaogeshwa au anadumbukia mle kwenye bahari
Hapo panatakiwa aingie. Mwanzoni siku kunakuwa na yale maji ambayo hayana kina kirefu. Yaani ili mradi maji kama ajichovye kwenye maji mara tatu.
kama mtu anabatizwa.
Ehe, mara tatu kabla ya hiyo usiku kufika kwenda kufanya dawa ya makaburini. Basi ule alivyosema njia inapitika, tukaanza kweli safari. Kaka sasa alikuwa anapinga kweli, kutoka tunatoka nyumbani hicho kitu hakukubaliana nacho. Kwa sababu ya yeye anaamini sana mambo ya Mwenyezi Mungu. Na nilivyomuuliza kuhusu ule mchungaji wake, kwa sababu mimi lengo kubwa la kumuuliza kuja pale ni kuhusu ule mchungaji wake alionikutanisha naye mimi wa Vingunguti.
Yule wa Vingunguti yule. Sawa.
Akasema yule wameenda kwenye semina. Akaniambia lakini hao watu wake wengine sijui wazee wa kanisa sijui wamama wa kanisa wanaweza wakafanyaje? Wakamuombea. Mimi nikawa sina imani, mimi namtaka mchungaji mwenyewe. Kwa alivyoniambia sijui wameenda kwenye semina ya kiroho, nikamwambia basi twendeni Bagamoyo. Kuanzia pale alikuwa anapinga ile safari. Ndipo mwambia tena tunaelekea baharini, akasema umeona tukitoka hapa sijui atatuambia twende wapi. Nikamwambia no bro, usigive up, twende, ni rafiki yangu, nahitaji kumsaidia. Tukawa tumeenda njiani. Njia ilikuwa mbaya. Yaani tulikuwa tunapita sehemu ambako sio rasmi. Yaani sio ili mradi tu tunaenda. Na ndio maana nikasema umbali wake ulikuwa kama kutoka Banana kwenda Tazara au Tazara kwenda Banana. Ndani ya muda mfupi tu tukawa tumefika. Kweli bahari ipo, maji yanakuja, yamesogea sana huku mbele. Kwa wakati huo sasa yupo kwenye ufahamu wake na alikuwa analia kweli. Nilikuwa naambia nini, una matatizo hapa tulipo, tupo Bagamoyo. Unatakiwa uingie kwenye maji uoge. Akawa sasa ni mtu ambaye ameshapata kuelewa kwamba nina tatizo na huku nilipo nashughulikiwa. Nikamwambia ruti zote kwamba watu wamekuja wamekufanyia hivi hivi. Na kwa mpaka tulikuwepo pale ule muda ambao tumekaa kwa mganga pale nje tunangoja muda wa tiba ya makaburini, mimi nilishamueleza kila kitu. Akawa anasema basi sawa, kwa chochote kitakachotokea vitu vyangu hivi hapa hivi hapa. Nikamwambia nipe namba ya mtu yote ambaye unafanyaje unamfahamu. Akaniambia mimi na mama tumegombana, hatuko sawa kwa sababu ya mambo ya kifamilia, na sina ndugu yote tofauti na mama. Mama ameolewa na mtu mwingine huko hivi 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 na hivi. Sina ndugu mwingine tofauti na mama, na mama sipo naye sawa, na sitaki umpigie. Baba yake kama nilivyokuambia ni mtu wa taifa lingine. Kwa hiyo akawa ananiambia kwamba kama unaweza ukaingia WhatsApp ukamtafuta baba mwambie kwamba nina tatizo hivi hivi na hivi. Tukafanya hivyo kweli, nilikuwa nimemjulisha. Kwa hiyo akaniambia basi mimi nitafanya mnavyosema. Tukafika pale tukakuta maji ufukweni palikuwa patupu, alafu kule kuna kama walinzi. Kwa sababu anasema baharini watu wanakuja kufanya vitu vibaya, kama kuna walinzi walinzi. Na wale wafanya biashara biashara sijui wanauzauza chips nini nini.
Ilikuwa ni saa ngapi
Ilikuwa kama ndo inafika kama saa 5 kasoro usiku.
usiku?
Tukakuta wale wale walinzi wanapita pita na wale watu ambao wanakaa. Kuna watu bichi uwaga, kuna watu wanapenda kukaa bichi sana.
Kama beach boy.
Ehe, yani wao wanaishi mle mle, tukawakuta. Kwa hiyo tukapelekwa kama kwa kiongozi wao. Akatuambia nyie imetokea wapi? Tukamwambia sisi ni watu wa sehemu fulani, tumeletwa hapa. Sasa yule kaka yeye alivyoonekana tu akaongea nao, yule ambaye ndio kama msaidizi wa yule mganga kule. Alivyoonana tu na yule mzee, kwa sababu tulipelekwa kwake, yeye aishi pale na nyumba kabisa kwake. Tukaenda tukanani wale wakaka sasa ndo wakawa wamefanyaje? Wamekubali sisi tuingie. Tulivyoingia wenyewe wakawa wameelekezwa, tupo na wale washikaji zangu. Wakamwambia basi vua nguo. Yaani wenyewe wamesimama pale pale, mimi sitaki waondoke. Yaani wamesimama pale pale, sema wamegeukia upande wa huku juu. Mimi na yule tomboy ndo tupo tunamwangalia. Yule tomboy akawa amevua nguo kwa ajili ya kuingia naye kwenye maji. Akaingia kweli kwenye maji. Alivyoingia kwenye maji, alivyojichovya mara ya kwanza akapanda. Alivyojichovya mara ya pili akapanda. Ile mara ya tatu haonekani.
Amezamia kwenye maji.
Amezamia kwenye maji. Yule tomboy akaingia akapiga mbizi kama mara tatu maeneo yale yale, haonekani. Ndio tukamwambia watu yule mtu haonekani. Wale wakaka wengine wale washikaji zangu Wakaingia na wenyewe kwenye maji. Wale mabeach boy tukamwambia wakasema nini? Tukamwambia yule mdada
Ilikuwa ni maji marefu labda kina kirefu ama, na wakati huo ule mganga yuko wapi?
hapana, kwa sababu hata mimi yupo nyumbani. Alitutuba sisi na nani na msaidizi wake, kwa sababu alikuwa anaandaa tiba za wapi za kwenda kufanya huko makaburi alikotuambia kunatakiwa tuwatoe hawa majini tuwazike kabisa ili wasije wakamsumbua tena. Tukamwambia wale mabichi boy, ule msichana kapotea, hajarudi. Sasa swala la kuingia kwenye maji kutafuta mtu linataka hela. Tukawapa 10,000 10,000 wakaingia. Walimtafuta, walimtafuta haonekani. Hao maji kiasi kwamba maji ukiingia, mimi mwenyewe niliingia kwa pembeni, sio maji marefu. Na walivyokuwa yani hata kiunoni hayafiki.
Anaweza kafika wapi? Ni mfupi sasa.
Ni mafupi kwa sababu siyakuwa anachuchumaa, yani yamuingie mgongoni yarudi. Hakupatikana karibia nusu saa.
Na huyo msaidizi wa mganga
Naye aliingia kwenye maji akawa anamtafuta karibia nusu saa hapatikani. Tukamwona anajia kwenye ufukwe kule pembeni. Anakuja anatembea na anatuelekea sisi. Wale wameshaingia kwenye maji mara ya kwanza wametoka. Tukawaelezea. Sasa mimi ndio pale nikulia, nioe, ni nini, kaka analaumu, mimi nilikwambia hivi hivi, unaona matatizo yanayotokea. Tukawaambia sasa wale mabichi boy na wenyewe wakatuambia watu wanapoteaga hapa, si unajua wanapenda sijui ndio uhalisia, sijui ni kutiana hofu ilikuwa. Wao watu mbona watu wanapoteaga sana kwenye haya maji tu. Haya maji yanakunywaga watu, sijui yanameza watu.
au walikuwa wanazungumza hivyo kwa sababu ya kutetea zile 10,000 za wapo,
Mimi kwamba huyu hata msimtafute, sijui fanye. Mimi nipo kwenye kilio, kuja kuangalia vizuri. Wale washikaji ndo walianza kumuona, hao washikaji zangu ndo walianza kumuona. Sasa mbona mtu mwenyewe yule pale anakuja kama alivyo uchi, anakuja. Basi yule tomboy akawa amewahi kwenda kumsitiri, akaja. Nikamwambia vipi? Akanambia sielewi. Kama nilikuwa kwenye maji, kama nilikuwa naota. Tukaingia kwenye gari, tukarudi paka kwa ule mganga. Tulipofika pale akasema tusiingie ndani, tuelekee huko sehemu ya makaburi. Sasa kaka kubaki pale sasa na wenyewe akaogopa. Akasema twende huko huko makaburini. Yaani makaburi hayako mbali na pale kwa yule mganga. Ni sehemu tu ya kutembea. Huko ndo njia ilikuwa ipitike kabisa, hatuwezi kwenda na gari. Kwa hiyo tukawa kama tunatembea kama na msafara. Yaani kuna kanjia kembamba ndo kama tunatembea. Mganga yupo mbele, yule msaidizi wake yupo mwisho. Mke wa mganga yupo katikati. Naye nahisi ni mganga. Wanalizaliza vitu vinalia kama vya asili, kama titi kama vitu fulani hivi vilikuwa vimevaliwa mguuni ndo vinatoa tu mlio. Mganga akasema pale hakuna kuongea. Kwa hiyo hapa baada ya mganga alikuwepo bro. Alafu akafuata mshikaji wangu mmoja. Alafu akafuata huyo mshikaji wangu mwingine, akafuata Irene, nikafuata mimi. Nyuma yangu alikuwepo huyu tomboy, huko nyuma kukopo kuna yule msaidizi wa mganga wa kiume. Huyu mke wa mganga alikuwa yuko pembeni ya ule mstari kabeba kitu kama kiungo ambao ulifunikwa juu. Lakini kwa akili zangu nilivyojiongeza, yani kama ule ungo ndio ulikuwa umebeba mazagazaga yote ya tiba kule.
vifaa vingine na kila kitu.
Vifaa, mimi ndo nilivyoona. Na kweli tulivyofika kule makaburini hatukuwa tunaongea. Mganga ndo alikuwa anamuonesha yule mke wake ishara, labda toa kitu fulani kwenye ungo ule, anatoa. Anamfanyia ishara labda mpake kitu fulani. Yule mwanamke anahisi alikuwa anaelewa kila,
Na maana sio mara ya kwanza kufanya
sio mara ya kwanza. Basi wakaanza kumpaka paka madude, wakampaka mafuta. Wengine sisi tukapewa mafuta mkononi tujipake, tukajipaka. Wakaleta vitambaa vyeusi, wakasema sisi wanawake tujifunge, vyekundu wakajifunga wanaume. Tukawa tunaambia soko tunakoelekea ndo katikati ya makaburi. Na muda huu kwenye makaburi kunakuwa kuna watu wengi wanakuja kuwafanyia watu tiba. Achilia tu mbali watu wa tiba, pia watu wenye mambo yao mabaya wanakujaga mida hiyo iko kama saa 6:30. Akatuambia zimeni simu zenu. Mimi nilikuja kuona muda ambao alisema tuzime simu, kwa nikatoa simu yangu ili niizime, ndo pale nikaona muda kama ilikuwa kama saa 6 kama dakika 12 naelekea kama na robo. Tukawa pale tumekaa, tumetulia, tunatembea sasa tunaelekea. Kimya. Yaani ni giza, lakini mganga anasema njoeni nyuma yangu. Ni miti miti tu na vile vipande vya, si ndio vipande, kwa sababu yale makaburi hayana msalaba, ni kama makaburi ya Waislamu. Kwa hiyo ana kama vile
miti kama alama tu.
vimejengewa kama na simenti hivi ndio vinaonekana tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukiwa unatembea pembeni na pembeni ndio unaviona. Barabara ni nyembamba, ni giza, hakuna taa, hakuna nini. Ule mganga anasema tufanyeje? Tumfate.
Sasa mimi Irene alikuwa amenishika mkono kwa nguvu mpaka nilikuwa naumia. Yaani kanishika mkono kwa nguvu na mimi nilikuwa nimemshika udada wa nyuma kwa nguvu.
Irene amekushika kwa uoga wakati huo hali yake ya kawaida.
Yupo kwenye hali yake ya kawaida, yani ile hali ya uoga, na mimi uoga uliozidi. Nimemshika huyu dada wa nyuma. Si tuliambiwa tusiongee, yani huko tunakoenda ndo tusiongee kabisa, na simu tulikuwa tumezima. Tukatembea mwendo, ni katikati ya makaburi mengi. Mimi sasa kitu nilichokuwa nilikuwa na maswali yalikuwa yananijia kichwani, ili eneo hatujaona makazi. Hawa watu wanaokuja kuzikwa huku ni watu gani? Yaani kwa akili tu ya kawaida inaweza ikakutokea ukifika sehemu ambako hupaelewi. Nikasema bana watajua wenyewe, labda kuna watu tu wanakufa sehemu ndo wanakuja kuzikwa huku. Kwa sababu alikuwa ni mengi.
Look forward. Angalia mbele.
Basi tukafika katikati kabisa. Tukaambiwa kwamba tukaambiwa tukae. Mganga anatoa ishara afu yule mwanamke ndo anasema tukaeje. Akasema tukae kwa mfumo wa duara, tukakaa kwa duara. Mganga akasema mimi na Irene tumfuate, wale wengine wakae pale pale mbali. Tukaenda, tukawa tunamfuata, wale wengine wakabaki. Tukaenda tena umbali, huko tulipokuwa tunaenda kama tunatokomea kwenye giza. Yaani ni hatua kadhaa kutoka pale tulikoacha wengine. Tukawa tunaenda. Mwanzo nilitaka kubisha, lakini sasa ndo hakuna kuongea, hata kama unabisha hakuna maongezi. Tukaenda. Tulipofika tena sehemu, nikaambiwa mimi nikae pale peke yangu, mganga na Irene waelekee huko sehemu.
Uwasubiri sasa.
Niwasubiri, yani kituo kingine mimi nikaachwa.
Ikiwa nyuma yako hakuna mtu.
Hakuna mtu, yani palikuwa kimya.
Giza.
Nyuma ndo kuna hao watu na huko mbele kuna watu. Bora sasa mganga angeruhusu waongee, ningesikia kuna visauti vinasikika. Ni kimya, ni giza, naona tu hivyo vidude vya makaburi ndo naviona vingi, mbele vipo, nyuma vipo. Yaani gizani gizani, lakini najaribu kuangalia. Sasa kuna uoga mwingine unakufika kama uoga unakuzidi. Yaani kama nataka kutoa simu niwashe tochi, hapana niache. Yaani natamani nirudi huku nilikotoka mbio au niende huko mbele walikoenda. Sielewi, nimekaa pale pale. Nisiongeze kule kwa kuna milio tu, sijui ni ya ndege, sijui ni ya kuna kama mapaka na kama kuna mfumo wa sauti za paka, mingurumo ngurumo, yani kulikuwa mazingira hayajatulia. Na huenda hizo sauti zilikuwa hazisikiki, lakini hofu ndio inakufanya mpaka unasikia vitu ambavyo havipo. Basi nikakaa pale kama dakika 5. Nilivyokaa kama dakika 5, yule mganga akanipita pale. Hakuniongelesha.